Of late nimeona wasichana wengi sana, mtu anafanya kazi Saudi miaka 3, miaka 2, unamaliza contract and then siku ya kurudi nyumbani unarudi nyumbani kama umevalia uniform. Siku ya kurudi nyumbani unarudi nyumbani kama hata hujavalia kiatu ya maana, unarudi nyumbani kama umevalia sijui kama chokora, acha niseme hivyo. Unarudi nyumbani hata bag hujanunua, umepewa, which is okay. Sisemi msipewe, nyinyi peweni hata okoteni ni sawa, but unarudi nyumbani like a beggar na umefanya kazi for 3 years. Unafanya kazi unafanya, but siku ya kurudi nyumbani you are like a beggar, beggar. Some of you even nywele hamwezi chana, unakaa shida. Sasa umetandika kazi miaka 3 kwa Mwarabu, but ukirudi nyumbani unakaa shida, unakaa kitu kingine hapo akili, unakaa confused kabisa, unakaa mtu ametandikwa na life kutandikwa. Na sasa unafanya kazi, umefanya kazi hiyo miaka 3. Kwa nini watu mnajiachilianga hivyo? Sababu ya kwanza is because wewe unafanya kazi and you are comparing prices ya vitu Saudi Arabia na Kenya. Uko hapa and then unasema mimi Kenya nikinunua kiatu kama Crocs, nikinunua Crocs inakuanga 150, nikinunua Saudi ni 80 ama 90 riyals. Ah, siwezi nunua, nitaenda kununua Kenya. Kama ni nguo, ukiona nguo venye inauzwa unaanza kusema hii nguo ni expensive, nitaenda kununua Kenya, nitaenda kufanya nini? Kama ni kiatu, hii kiatu hapana, hii kiatu Kenya niliona inauzwa 300, sasa itakuwaje huku ninunue 100 ama ninunue 150 which is like 5K za Kenya, itakuwaje ninunue pesa yote? Ah, nitaenda kununua Kenya. And that's where you go wrong. Hapo ndipo watu wengi mnajiangushanga kabisa. You are here to work. Pesa yote kazi ni kutuma Kenya, ni kutuma Kenya. Hakuna siku utaijitreat vizuri, hakuna siku utaisema hata nijibuyie kiatu hata ya 5,000 za Kenya, 6,000 za Kenya. Hakuna siku utaijibuyia kitu. Kazi itakwanga kudepend na vitu za kupewa na Mwarabu. Mwarabu wako asipokupea vitu then ni hivyo, hakuna kitu utakuwa nayo mzuri because unaogopa kununua vitu Saudi juu ni expensive. Guys, ebu acheni yako ka akili mnakuanga nako. When you are working here and then unataka, kumbuka wewe ndo unajua kiasi yenye unachoka. Ukitaka kitu, first thing you have to stop ni comparing the prices. If unataka kuishi vizuri Gulf, hata watu wako USA they can tell you guys. Kama watu wako USA pia wangekuwa na compare hivyo, hakuna mtu angenunua kitu. Manake USA niko na rafiki ananiambianga unaweza keti hivi ukule lunch peke yake ya karibu $20, karibu $20 which is like 2500, 2500, pesa mingi sana. Ukiimagine hivi nimekula hii pesa once, hapana, na niko peke yangu, hapana, hapana. Kiatu unaona mtu ananunua hivi kiatu, pesa mingi sana, nguo pesa mingi sana. So if unataka kuishi vizuri and if unataka your life to be better, wacha kucompare prices. Ukiwa Saudi Arabia, ishi ki Saudi Arabia. If at all umepata pesa, jitreat vizuri. Kama ni kiatu imeuzwa, when you are going to check the price, usianze kuenda kwa Google kuconvert ati how much is 100 riyals in Kenyan. Usiende kuconvert your pesa, nunua. The more you convert, in fact, the more unajiitia umasikini. You convert, the more unajiitia umasikini. Acha niwaambie ukweli. Wengi wenu dhani oh ni economy, acha economy, unaweka economy, unaweka economy, unaweka, ukirudi Kenya unapata pesa yote ilikuliwa na hauna kitu ya maana na unakaa chokora. Just imagine, unarudi Kenya hauna manguo, unaanza kwenda kuzunguka Gikomba, Gikomba kununua tu manguo. And yape upate watu walikula pesa zako. Watu walikula pesa, ulijinyima, ulikataa kujitreat vizuri, sijui ulikataa nini. Guys, ulirudi Kenya ukifanana kitu yenye haieleweki ati oh sijui nini. Oh, some of you mnajipretend hapa ati ni content creation. Ati mtu alitoka Saudi Arabia to Kenya kama amevaa uniform. Ni content, hakuna content creation. We know nyinyi ni wastingy na pesa zenu. Hamtaki kuspend, but the moment mnafika pale Kenya mambo inawaendea opposite. Inawaendea the other side. Unajipata with nothing. Hebu mjaribu kung'ara. Nyara nyi moja kujaibisha hivyo kwa airport. Mtu umezunguka umefanya kazi hizo miaka zote unafika airport ukifanana kabega. Utafanana, utatoka Kenya ukifanana shida na urudi ukifanana shida. Try to look good.
Hivyo mnarudi Kenya, wacheni hata kwenda mtu umefanya kazi hizo miaka zote, alafu ati ukirudi Kenya unaenda na kabagi second hand kabagi. Waiguru wako ameishi kushonanisha hapo kabagi, ameshonanisha mauzi, uandiko umechukua hapo umefix it, unaenda nako Kenya. Ai, na bag ni 200 ama ukiwa na 430 uko na bag tatu. 430 riyals uko na bag tatu mzuri smart na neck pillow surely. Hebu tuacheni kukua hivyo. Unajinyima, unajinyima, unarudi Kenya, watoto wako pia hawabaiwi nguo. Unapata watoto wakifanana chokola, mama yao amefika akifanana chokora. Mtaishi hivyo? Mtaishi hivyo? Guys, ukitaka kuishi vizuri when you are outside Kenya, stop comparing the money you are getting na pesa ulikuwa unapata. Stop converting ati oh, sijui hii pesa inakuwa ngapi, ati unapima kipimo. Vitu ni tofauti. Kenya ni nchi ingine, economy yake ni ingine. Saudi ni nchi ingine, economy yake ni ingine. Kama unataka kununua kitu, hebu nunua. Bure tu ulitoka Kenya ukichekwa, utarudi Kenya ukichekwa. Just imagine venye watu walikuona ukienda airport na venye watakuchukua shindwe, hai, kwani mtu ananga maendeleo? Look good. Tulisema mtu usifanane shida zako. Kwenye mnarudi Kenya, msituaibisha kama kuna wengine wamerudi, sitawataja. Kuna watu wengine wamerudi siku ziko hapo nyuma, oh, sijababika, sijafurahia mimi. Kuna few girls nimeona wamerudi siku ziko hapo nyuma. I know si mnasemanga none of your business, my life my choice. Mtu anasema my life my choice, na hiyo life yake inamshinda kucontrol, anashinda kuihandle. Okay. Kuna watu wamerudi nyuma ati mtu unavalia uniform hata hujapiga pasi. Shame on you. Shame on you. I know it's your life but still nitakwambia shame on you. Uniform ya kadama kwanza iko na maua, iko na kala 100 kama ile koti ya Biblia sijui ilikuwa inaitwa. Mtu amevalia uniform iko na colors nyingi na hata haezi piga pasi, haezi piga pasi. Bag yenye umebeba inafanana hizi jua. Wanawake mkuwe serious, kuweni serious. It will cost you pesa kidogo sana kufanana mtu wa maana kidogo tu. And you know guys, kusema kweli hiyo ndo inafanyanga sometimes Waarabu watu treat vibaya because you are depending on them too much. Kama ni kiatu mzuri unangoja Mwarabu wako amalizane kuivaa akupatie uendelee kuvaa. Kama ni nguo mzuri unangoja amalize kuivaa akupatie uendelee kuvaa. Kama ni nini, kama ni bag, kama unangoja tu Waiguru wako akishamalizana na tunguo twake unachukua unaanza kutudust up, unaanza like kutayarisha na wewe uanze kuzivaa, uanze kuzing'aria, zikuwe your Sunday best ya Waiguru inakuwa Sunday best yako. Hiyo ni aibu. I know ni kupewa ni kitu mzuri but hiyo ni aibu. Mtu asikudanganye, hiyo ni kujitia shida. Sometimes you can work. Na pia hiyo kufanya kazi, unafanya kazi unajitia shida. You are working but at the same time unajitia shida. Unafanya kazi but hii side ingine unajitia shida. Kuweni careful guys. Kuweni careful. Unaweza ona ni kitu kidogo sana but iko na meaning kubwa sana. Iko na deep deep meaning. When you are going to Kenya, try to look good. Ukipata pesa once in a while, acha ni buy kiatu Shein, acha ninunue hata ka dress, acha ninunue hata. Lakini hivi venye mnajiachilia jo, inanishangaza pia mimi. It's not good. Si poa guys. Unaona ukitaka kuenda Kenya unaweza chukua hata 300. 300 itakurembesha vizuri sana. Wenye hamnanga vitu nyingi unaweza nunua bag moja which is like 100. Unaweza nunua kiatu unang'ara vizuri sana. Lakini wengine style up mazi. Na kama ulirudi Kenya ukifanana venye niliona wenye nilio airport na uniform hajapigwa pasi, ati ni content creation, you want to show us, show who? Sometimes you may think that you are confusing your fans, eh? But hakuna, ni akili yako iko confused. Akili yako ndio iko confused. Eh? Eh. Ambukeni team strong mazi, hii pesa itoshangi, mujipende, mujipende guys, mujipende.
Mjipende, si ndio? Thank you so much for watching.